Unaona, ukimsikiza Wamunyoro and take this to the bank and take a million with it, walai unalewa. Ukisikiza tu Wamunyoro hivi, unakuwa ni kama umeingia club na umechafua meza. Because Wamunyoro ni kama alcohol. Siku hizi ukimsikiza tu hivi, kichwa inaanza kugonga one term. Occupy State House. Na wengine hadi wanaanza kugonga akili, wanataka kwenda kwa Mwangangi ama morgue ama moshari. Because sijui Wamunyoro ni spirit gani amebeba. Kuna day nimemsikiza baada ya maandamano ya 25th June. Ai, Wamunyoro anataka kuniconvince ya kwamba ni Ruto alikuwa kwa street akichoma vitu and I'm like, oh, we Ruto of all the people. Walai, ukisikiza Wamunyoro, be prepared to get drunk. He's getting young men drunk, technically drunk. Ile unasikia tu one term, occupy State House, Kasongo this, Kasongo that. My friend, hadi wengine wanataka kuquit kazi because he's making young people wakae ni kama hii maobama wanakunywa pombe na majagi. Maobama. Because when he speaks, he's so convincing. Hata mi mwenyewe karibu nijipate nikisema one term. Karibu nijipate nikisema Nairobi ama maandamano ni Ruto amecause kila kitu imeharibika. I was like, no, mimi sikizangi politician wakiniambia bullshit. Because najua politician ni mikora. Ni mikora, mikora. Politician ni mikora. Politician ni mikora. So mimi sitaki kusikiza politician akiniambia garbage, lakini Riggy G ukimsikiza utalewa buda, utalewa.